Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bado mambo ni mengi.
Mambo ni baraa, mambo ni moto sana, kwa sababu kafunguka mambo mengi na sisi pia tumeona mambo mengi.
Bado mambo ni mengi sana.
Na sisi kazi yetu ni kusogezea hayo mambo mengi. Mambo ni moto, mambo ni hatari sana. Usiome kutu na Bwana Pepsi.
Bwana, naona Harmonize ameamua kumwaga voice note ya Rayvanny na yeye.
Naya mwaga mwaga, nasema naya mwaga mwaga, naya mwaga. Kamwaga mambo mengi sana kiukweli. Ameongea mambo mengi akafikia point.
Sema kitu ambacho mimi nimependa, ameanza kwanza kwa kuomba msamaha familia na mashabiki wa Wasafi.
Anasema watajisikia kwa sababu unajua kwamba naweza atakachokiongea kina effect kubwa sana labda kwa upande wa WCB, kwamba atasema kwamba kumbe mshikaji yuko hivi na hivi, kumbe mshikaji yuko hivi na hivi na hivi, si nini. Kwa hiyo ndio maana akasema kwamba jamani, naombeni radhi mashabiki wa WCB, msije mkajisikia vibaya. Kwa hiyo ni haya yaliyotokea, ni haya na haya na haya na haya. Sasa hivi ni mwendo tu wa anaongea kila kitu ambacho kimeshatokea, ni nini chanzo, je, mpaka wakakosana wakaanza kufikia mpaka pointi ya kutengana, akaamua kujikataa na akalipa pesa.
Bwana, tumewaletea mengi, tumewaletea mambo ya mkataba, tumewaletea mambo ya babake kuonekana ni mtu fulani hivi ambaye anakuja kutaka kumroga Diamond, baba wa Harmonize, lakini vile vile tumewaletea chanzo cha Harmonize kuonekana anatengwa na kuchukiwa na Diamond, au sio?
Okay. Okay. Sawa sawa.
Sasa hapa bwana kuna pia voice note ambazo bwana zimeweza kuvujishwa hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi alizokuwa akizungumza yeye pamoja na Rayvanny, na Rayvanny alikuwa upande wake Harmonize anamsupport kwamba bwana ni kweli wanaonea sana hapa.
Okay. Anamsupport. Sio poa. Kwa sisi wanakuwa tunaona kama labda sisi tukiwabishia tunaona labda tuko wapinzani, tuko kwenye kundi fulani ambao wanapinga. Mambo ni moto, usiombe kutwa na Bwana Pepsi.
Tumsikilize hapa, tumsikilize hapa, tumsikilize hapa, tusikilize hapa hiyo voice note.
Akiangalia nje na ndani, anaona kabisa kwamba sisi tuko kwenye upande wa kubwa la maadui. Ukishakuwa upande wa kubwa la maadui, ukishakuwa upande wa kubwa la maadui kwa tatizo, yaani anaona kabisa kwamba anapigana kitu ambacho yeye mwenyewe alikikubali kitokee, wakati anajua kabisa wenye makosa sio yeye.
Ni watu wengine, ni watu wengine
Ehe, ujue vita ile kina Wakariakoo sasa kina nani wale ni watu ambao walikuwa wanatuataki wanataka kutuonea.
kabisa.
Watu wananchi mtaani wanaona kabisa huyu anaonewa. Sasa watu wakishaona unaonewa, ndugu yangu, watu wanagaiana.
Kabisa.
Unajua wewe ukipata muda wa kuelezea raia ilikuwaje mpaka ukatoa hela hiyo, watu kibao wanatukataa. Hiyo ni ukweli.
Kabisa.
Mimi nijitahidi, kuna baadhi ya vitu akalipia. Yaani ukiongea ile situation akiangalia nje na
Kwa hiyo Rayvanny alikuwa anahofia sana kwamba siku ukisema kwamba kapata time ya kuongea hicho kitu ilikuwaje mpaka alipe hiyo pesa, watu wanatukataa. Wanatuona sisi labda Wasafi tuna issue fulani ambazo sio za, tuna issue za kiwaki, kwamba watu wanatukataa. Wanaweza kutukataa sema kumbe wanafanyaga hiki, jamani kumbe kuna hivi na hivi. Kwa hiyo nda Rayvanny pia alikuwa anahofia kwamba ukija kufunguka mambo mazito kama yale, labda alikuwa anamwambia kutoka zamani nataka nije nifunguke mimi kuhusiana na issue ambayo ilikuwa inaendelea hapo.
Kwamba yani unajua hapa Rayvanny anasemaje? Kwamba siku ikitokea akazungumza kuhusiana na hizo milioni 600, nadhani ndio alikuwa na maisha hizo hizo pesa ambazo, kwa sababu anasema kwamba siku ikitokea ukafunguka kuhusiana na hizo pesa jinsi ambavyo umelipa, watu bwana wanaweza kakataa wakasema wewe mbona hiyo ni hatari.
Kwa yeah. Kwa hivi.
Unaona bwana. Huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Harmonize pia amevujisha voice call za Rayvanny. Sema pia kitu ambacho hapo wewe unakiona kweli kidogo kitamletea matatizo Rayvanny.
Ya, kwa sababu kama mama alikuwa ameshatoka afu inaonekana kipindi ametoka alikuwa anaendelea kuwasiliana kabla sema tu mshikaji na yani kuharibiana tu, yani tuone sasa kama wewe akikutimua sasa utasimama na wewe kama mimi.
Lakini Harmonize angefunga angemweka jamaa pembeni.
Unajua ni kusamteni kuonyeshana tu mwamba kwamba wewe usimefanya hiki na mimi acha nifanye nione. Wewe usilifanya hivi ulicheka ukavimba, basi ya mimi acha nituharibia tuone sasa itakuwaje. Kwa hiyo niko hapa sisi ni unyama unyama, wanaanza kuharibiana, yani wameshaamua kuharibiana vitu ambavyo sio, umeona? Sio kabisa, wanaamua kuchafuana mambo ambayo sio poa, mambo ya kiwaki tunasema.
Kweli bwana, wangeacha.
Wasanii hawa bana,
Sasa kutoka Rayvanny kalikuwa kajui hata kwamba mwamba anazo zile.
Voice nini jamaa ashanunua simu nyingine na mwaga na iPhone, kumbe aga nahamisha tu tung. Document zote zinahamishwa okay.
Yaani kwamba na hama na vitu vyangu.
Yani nahama na vitu vyangu, yani vitu ambavyo na vya muhimu vitanisaidia baadaye, for the future use. Kwa mtu anakuwa anahama nacho, mbona moto imeenda sasa, si ya nini haya? This is for future use. Yani ni ushahidi tosha katika maisha yangu. Don't waste your time kuniuliza hii video, hii voice ni ya nini ya nini. Hii ni kwa matumizi ya baadaye. Mtu anatunza vifaa, mtu alishatunzaga tu kwenye email, ashakatunza majitu jitu kule mengi sana, akienda sababu email yake hadi badilisha email sasa ile nyingine labda usahau password, lakini vitu vinakuwa vinaishi kule. Mtu anatunza picha zake kule, ma videos manini mengi sana, unaweza.
Huyu hapa anasema kwamba sasa anahangaika na nini wakati WCB kashatoka jamani. Sasa kwamba huyu jamani ni Manara aliyechangamka.
Manara sindo zake alipotoka aliibua siri nyingi sana, akaanza kuongea nini nini, nitashtaki mimi. Kwa hiyo hapa naye ni Manara kwa sababu vitendo alivyovifanya anavyofanya.
Huyu mwingine sasa kwamba hii sauti sio ya Rayvanny. Halafu kama ilikuwa ni kipindi kile jamaa anahama WCB, sauti ya Konde ilikuwa haijaanza kuwa na mikwaruzo. Kama unaelewa ninachozungumza utaelewa tu kuwa hiyo voice note ni ya mchongo. Lakini hapa hivi anaongelea issue tayari Rayvanny ameshatoka.
Alikuwa ameshatoka kwa manake sasa ni lini? Manake hata kama alikuwa ametoka basi ni siku za nyuma, sio mwaka jana. Ilikuwa ni hata mwaka juzi hiyo voice, kwa sababu mwaka jana tayari mambo yashakuwa vijembe, kipindi kile Harmonize kaenda kupiga show, washaji unfollow kuji unfollow vitu kama vile. Kwa hiyo ni ya labda mwaka juzi.
Sasa kwamba unajua ukiona mtu anakurekodi ujue kashajua wewe ni kenge ndani ya mamba. Kwamba ukiona mtu anakurekodi ujue wewe, anasababisha kujua wewe ni kenge ndani ya mamba, yaani kwamba kwa ile Wasafi Rayvanny sio wa bure. Kwa sababu anawapinga.
Kwa maana yake wewe. Lakini hata mwenyewe alikuwa anasema, Rayvanny ashasema kwamba mimi ni mtu ambaye napenda haki. Sipendi mtu alafu mimi waga niko straight kwamba nikisema this nitakuwa nipite hivi ni hapo. Na kwa sababu wote wamekutana ni watu wazima, kama kuimba mshikaji anajua nini, kwa hiyo ukizingua bana fresh nini mkataba inavunjwa, anaweza ka pay out cash zote nini, mwisho siku akajikataa. Mimi naamini Rayvanny sasa kama ana mkataba mrefu kwa miaka kama 10 aliyokuwa amekula Harmonize, Harmonize kama jitungua. Kwa hiyo kwa hata kwa milele kwanza mimi ni mkataba wa maisha. Kaambia hamna, wa maisha sio hivyo. Miaka 10. Sasa mwangu kweli miaka 10 mdogo hivyo kweli jamaa. Kwa hiyo unakuwa analia hata 20 basi, hata 20 basi nisogee hata 20 basi. Lakini kwa hata kale mkataba wa maisha. Kwa hiyo enda Rayvanny inaweza kama miaka 5 hata miaka 6. Kwa hiyo muda sio mrefu unaweza kaisha. You never know, Steve ana muda mrefu yuko pale.